Kisha sasa hivi kila tunachokitangaza tunakinunua.
Kile unachokitangaza.
Ukiona natangaza magari ujue kwenye hiyo kampuni nachukua gari. Kwa kifupi ni kwamba mimi nachukua nyumba hapa Amidu City, na nyumba yangu kiuhalisia kabisa nitaishi mwenyewe, kwa sababu mtaa ndo unafanana na sisi ambao tuna hadhi humu ndani. Nitaishi humu ndani, nahitaji nimiliki nyumba yangu. So katika mkataba na saini na Amidu City na kata 50% nairudisha Amidu City kwa ajili ya kuweza kuchukua nyumba yangu. So angalieni jinsi tunavyopiga hatua. Chawa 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 manyumba, chawa chawa magari, chawa chawa. Jana nilikuwa na Mheshimiwa Rais ananipigia makofi namna nasikia raha. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, chawa chawa chawa. Ngoma inanyanyuka hii. Au sio bwana, shauri zenu chawa chawa. Na ndio maana hata ule mwehu nimemwambia asituharibie hii kazi.
Sawa, tunaona umedondosha wino Baba Levo hapo. Je, ni mkataba wa muda gani? Labda na ungeweza kama kugusia na thamani.
Mambo ya muda gani ndio kutaka kuniletea matatizo, sitaki.
Na thamani pia ni kiasi gani?
Thamani sitaji kwa sababu nawajua. Mikataba hii ukitaka kujua thamani yake nikimaliza hapa naipeleka TRA. Kwa hiyo utaenda TRA, utaenda kuangalia Baba Levo analipa kodi kiasi gani, ndio utakapoona. So mambo ya kusema thamani na kila kitu mtakuja kuniua jamani. Mtakuja kuniua, lakini ni mlundikano wa fedha. Sijui kama mnajua. Ni malundo. 50% nairudisha Amidu City kwa ajili ya kuweza kumiliki nyumba yangu mwenyewe.
Je, uliupitia mkataba kabla ya kusaini?
Nimeusoma na nimempa mwanasheria kausoma, kaupitia. Hapa nimekuja nimeangalia kile ambacho tulicho kubaliana ndio hichi, ndio maana nimesign ambacho amekubaliana na mwanasheria. So sisi sasa hivi tunafanya kazi na wanasheria, hatujui sheria. Ndio maana naona kuna mtu anatukana tu watu mitandaoni na kila kitu, sheria inaenda kumbana sasa hivi. Nadhani mlango wa jela umefika ufunguke dhidi yake. Huwezi kumtukana Khadija Kopa for nothing. Na afunguliwe mlango wa jela, akae jela, atajifunza namna ya kuweza kuwa na step kwenye baadhi. Huko Zanzibar ambako ndio huyo mama anatoka, mama ambaye tumemuona, mama zetu walikuwa na mheshimu na kila kitu, unaenda kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii na ukishauriwa hutaki. Afunguliwe mlango wa jela.
Na kuhusiana na Gigy Money alivyokugusia na wewe kuhusiana kwenye lile jambo pia.
Gigi, mimi naona Gigi ni mtu ambaye anahitaji maombi kama anavyofanya, anaenda kanisani. Kwa hiyo ni kwenda kumuongezea yule pastor sadaka ili amuombee vyema aweze kubadilika kitabia, kwa sababu najua kuna baadhi ya vitu vingine vinatokea unaweza ukaona ni nomo, lakini kumbe ni mtu ana matatizo. Umeelewa vizuri? So tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kutoka kwenye hilo dimbwi alilokuwepo, arudi kwenye njia ambayo ni sahihi na maisha mengine yaendelee, kwa sababu ni dada yetu, tutamfanyaje? Ni dada yetu ya.
Okay, hapo kwa Mwijaku wakati anashauriwa akasema kwamba yeye anasimamia dini. Unachukuaje?
Mimi ninazo video za Mwijaku yuko na wanawake. Sijataka kuzipost kwa sababu ya mke wake na mheshimu. Ni mtu gani wa dini hivyo? Alete mdomo nizipost, ninazo. Yuko huku anambusu huyu, anambusu huyu, anafanya vitu vya hovyo. Sijaziposti kwa sababu naona taleta matatizo kwenye ndoa. Ni mtu wa dini huyu. Akiniambia Mwijaku yeye ni mtu wa dini, tawaonesha umma kwamba sio mtu wa dini, ni shetani, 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 shetani. Tawaonyesha mimi ninazo hizo video.
Okay, mlikuwa wote Zanzibar, wewe Mwijaku na Shilole, na Shishi akamshauri Mwijaku kwamba alichokifanya sio kitu kizuri, akaambiwa aombe msamaha, lakini yeye akagoma, akasema kwamba kuna mambo pengine ya siri anayaficha ya Shilole wakati yuko Zanzibar kule.
Mimi nimekaa na Shilole, unajua mimi nikishasafiri na Shilole kiuhalisia, nikishasafiri na Shilole huwa situmiagi chochote cha mfukoni kwangu. Niko na tajiri ni kujimimina. Kwa sababu Shilole anaweza kanunua kwa tamaa kuku mzima, afu akala kipaja, hivi vingine vyote nikajimimina. Kwa asilimia kubwa, hata tulivyokuwa mwanzo na Shilole, tangu tumekuwa marafiki, kazi pekee aliyoifanya Shilole kwenye maisha yangu ni kuhakikisha sifi na njaa. Hakunipa utajiri kama hivi ninavyopata mahela kwa Diamond na vitu kama hivyo, lakini ali maintain njaa isiniue ili nifikie kwenye mafanikio, na ndio maana namheshimu sana Shilole. Kwa nimekaa naye Zanzibar, nimeona hana chochote anachokifanya zaidi tukikaa tukinywa, akishakunywa vitu vyake namuingiza ndani anajipumzikia. Kama Mwijaku ana siri hata tone aseme, na si tuseme siri ambazo vitu anavyovifanya hapo Zanzibar, nimwambie mke wake tuone kama watadumu.
Sasa hapo hapo
Mimi Mama Ruby ana roho ngumu. Hata akivisema Mama Ruby anapita kwenye moto. Tutaona mke wake anaweza kupita kwenye moto hata wiki. Mwijaku ana dada zake wengi hawajaolewa.
wewe kwako
Anashindwa kukaa na familia hiyo.
Wakaweka kikao cha familia wakaongelea kuhusu ndoa au dada zake waolewe. Au aliona kama Zuchu ndo mzuri sana kuliko dada zake. Sikia nikwambie kitu kimoja, ndoa haifanywi hivyo. Ndoa ya Diamond na Zuchu ni mipango. Wale ni watu wakubwa, ni watu ambao wana heshima yao kwenye nchi. Kwa ndoa yao ni mipango. Ndoa sio kukurupuka. Wako pamoja, mizagamo inaendelea, hivi vitu vingine vinakuja hapo mbeleni. So yeye kujifanya ni mshauri na saa na vitu kama hivyo, ashauri kwanza nyumbani kwao, familia yao. Umeelewa vizuri? Na wajua ndugu zake 25% ya ndugu zake na wajua, lakini katika hiyo 25 100% yake hawajaolewa. Wako humu ndani wanazurura zurura tu.
Swali la mwisho.
Basi Baba Levo.
Swali la mwisho namalizia, sorry.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho. Baba Levo, wewe ni mtu wa karibu sana wa Rayvanny.
Yeah.
Na tunajua nyinyi ni marafiki. Vitu vikienda kwenye mitandao mara nyingi watu wengine waga wanahisi labda ni kuna drama zinaendelea. Juzi kati niliona kwamba umemchana kwenye Instagram.
Yeah.
Sijui kitu gani kilitokea kwanza Baba Levo wewe na Rayvanny?
Alafu before Roger hapo alianza kumposti kwanza birthday yake na kuzungumza kwamba ni moja kati ya mtu amemsupport kwa Wasafi.
Yeah. Yeah.
Lakini baadaye ukaja ukamchana tena. Hivi kaje?
Siku mchana niliona Rayvanny amepiga picha na mke wake, wamebebana migongoni, wamefanya yaani, unajua ni vichekesho kwa sababu unajua kwa msimu huu au kwa hali ya maisha ambayo tuko nayo sasa hivi, kwenda kubeba manguo kwenye begi wewe na mke wako mwende eti mkabebane, mpige picha mmebebana, mmefanyaje, ni vitu vya ajabu sana. Hata mambo kama mnayafanya ni faragha, lakini all in all, Rayvanny mimi ni rafiki yangu. Rayvanny ndiye alinirudisha kwa Diamond Platnumz kunihakikisha naingia mle ndani. So namheshimu sana kama ndugu yangu, na kuna muda huwa namshauri vitu vigumu, hapendi, najua. Kuna muda nakaaga namwambia Ray, hichi na hichi na hichi na hichi sio sawa. Kuna muda anasema usinishauri, sitaki, na kuzidi kimafanikio ya muziki na kuzidi leo utanishauri nini? Na mimi nashauri humo humo. Unajua utaelewa. Kuna vitu namwambia hivi na hivi na hivi na hivi, achana navyo, hichi fanye, kwa sababu mimi namzidi umri.
Hivi amejenga kweli yule?
Nani? Rayvanny ana nyumba tayari. Ana nyumba Tabata.
Za huko hazimfai.
Rayvanny ana nyumba Tabata, na kiuhalisia kwa hadhi ya ile nyumba yake ya Tabata inaendana kabisa na muundo huu wa hapa Hamidu City. Kwa kitu pekee ambacho ninamshauri Rayvanny, sio wale ndugu zake wote wakajirundike pale Tabata. Umeona, wale wapiga picha, madensa nini, ile nyumba itanuka viatu. Au sio bana? Ajaribu kugawa baadhi ya ndugu zake awalete hapa Hamidu City, na mtu kama Rayvanny tutampa discount, kwa sababu unajua wanapozidi kukaa watu ambao wana hadhi ya Rayvanny, Diamond, Harmonize, Ali Kiba, Sunan, ni rahisi kuwapa discount kwenye nyumba ili kuzidi kuzipa hadhi nyumba zetu za Hamidu City Park. So anayo nafasi ya kuweza kupata nyumba hapa tena kwa bei rahisi sana. Na Rayvanny kwake ni rahisi kwa sababu Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wanauza sana kupitia digital platform. Nadhani watu wote tunajua. So miezi yake miwili tu mitatu tayari atakuwa ashamaliza nyumba hapa.
Na Linux eh? Ana nyumba Linux.
Linex kwa kweli sidhani kama tunahitaji moshi kwenye ile eneo. Maana Linex anavuta fegi, unaweza kujua ni anafanya kazi bandarini. Unaweza kujua ni meli imepita hapa. Hizi nyumba jamani, hizi nyumba zinahitaji standard.
Kwa hiyo majirani huko watamkimbia huko majirani.
Zinahitaji watu ambao ni standard, wafanyakazi wa mabenki, wafanyakazi wa mitandao ya simu, hata watu ambao diaspora, watu ambao kiuhalisia mtu ambaye wafanyakazi wanaofanya madini na nini, hata waandishi wa habari, umeelewa vizuri?
Waandishi.
Watu fulani ambao ni standard. Sio lazima eti ufanye kazi sehemu kubwa, hapana. Hata mtu wa kawaida anaweza kununua hapa, lakini lazima awe standard, kwa sababu atakuja humu atakutana na tabia za watu ambao standard. So mtu amelewa anatokea kuanzia chini ege, jamani, ni nyumba ni ya kwako kweli, lakini hatuna uwezo wa kukufanya chochote. Lakini wewe mwenyewe ukifika humu utajisqueeze uendane na mazingira. Sijui kama mimi nimeenda Dubai nilikosa sehemu ya kutema Big G kutupa, kwa sababu wamesafisha kila sehemu. Ukitupa unaonekana kabisa ni wewe ni mwehu mpya pale Dubai. Tutakumbuka kama tumekuwa na press kama hizi mara kwa mara, haziji bure. Press zinakuja na riski ambayo Mwenyezi Mungu anakufungulia kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yako. Na niseme wazi, tumekuwa tunatangaza vitu vingi sana tofauti tofauti, lakini ukipewa nafasi ya kutangaza mradi kama huu wa Hamidu City Park ambao ni nyumba za kisasa Nyumba ambazo zinaenda kuwasaidia Watanzania ambao au watu ambao wanataka kujenga Tanzania, lakini anafikiria namna ambavyo atagombana na mafundi, atapata ekaeka ya kwanza kufuatilia simenti kiasi gani, mchanganyo umekuwaje na vitu kama hivyo. Hamidu City tunakumalizia hiyo kila kitu. Ni sisi ambao tuna mainjinia ambao wanajua tofali moja linatakiwa kuwa na kiasi gani cha mchanga, simenti kiasi gani na vitu vingine tofauti tofauti. Na ni sisi ndio tunajua kwamba ni ramani gani inaendana na dunia ya sasa hivi, kwa sababu tumekuwa tunaona watu wanajenga nyumba mtaani, unakuta nyumba tu ina bati limechongoka juu. Zile nyumba kiuhalisia waga ni nyumba ambazo zinakuwa kwa nchi ambazo zina barafu, wanaweka bati lilochongoka ili barafu isigande juu ya dari iweze kushuka. Lakini unakuta hapa kwetu mtu kajenga nyumba imechongoka juu sana. Lakini hapa sisi tutakuonesha nyumba za kisasa, ramani za kisasa ambazo zitakufanya utakuwa comfortable. Na kuanzia leo mimi babake na Levo nitakutangazia kila siku, tahakikisha kila siku moja nakupa habari tofauti tofauti kutoka hapa Hamidu City. Nina furaha sana kwa kweli.
Karibu.
Nilikuwa na utamani sana huu mradi kuweza kuutangaza kwa sababu ninaona namna ambavyo naokoa fedha za Watanzania. Unajua Watanzania wengi hasa ambao wako nje wamekuwa wanatuma hela zao Tanzania, wanawatumia ndugu zao na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku akija hapa anachokiangalia akifanani na hela ambayo ameshaituma. Lakini angalieni hapa Hamidu City, zipo nyumba za vyumba vitatu, zipo nyumba za vyumba viwili, zipo nyumba ambazo wewe sasa Mtanzania utaonyeshwa kiwanja na utakutana na wataalamu wetu watakuonesha design. Tuna design zaidi ya 131 ziko humu ndani, utaonyeshwa design zote, utachagua mimi nataka kweli nyumba ya vyumba vitatu, lakini nataka itengenezwe kwa design hii. Hapa hapa Hamidu City tunakupa hiyo huduma. Na kingine ambacho watu wanabidi wajue, hichi ni tofauti na sehemu zingine zote. Hamidu City, kama nyumba inauzwa dola 55,000 au nyumba inauzwa dola 100,000, utakachotakiwa kuifanya utaanza kwa kishika uchumba tunasema cha 20% pekee. Ukishalipa 20% utaendelea kulipa kidogo kidogo, lakini ukifikisha 40%, yani ukilipa karibia robo na kidogo ya fedha ambayo utakiwa kulipa yote, utakabidhiwa nyumba yako na utaishi humo ndani ya nyumba yako na utaendelea kulipa kidogo kidogo mpaka pale utakapomaliza, ikiwezekana miaka miwili, miaka mitatu, yote utakuwa uko ndani kwako. Na sio lazima uhamie wewe, unaweza ukaamua ukampangisha mtu akawa amepanga humo ndani, nyumba ni yako, kodi anazolipa unachangana na fedha yako kidogo, unaendelea kulipa hapa Hamidu City. Tuna nyumba za kisasa sana, tuna nyumba za chini gorofa, tuna nyumba ya gorofa moja pia, ni wewe utachagua unatakaje. Na kuna nyumba ukiangalia hivi iko kama gorofa, lakini kiuhalisia ndani iko ya chini tu peke yake. So tuna nyumba, nimekwambia tuna design zaidi ya 131, ni zaidi ya 131 ambazo mtu akija hapa ataangalia, ataona ni ipi anayotaka kuchukua. Karibuni Hamidu City. Na mimi huwaga sitangazi pumba pumba. Nikikutangazia kitu na kutangazia kitu ambacho na uhakika nao. Nimefanya utafiti, nimefanya research, nimegundua kwamba Hamidu City kitu pekee wanachokifanya sio kutoa huduma peke yake, ni pamoja na kuokoa fedha za Watanzania na wageni kutoka nchi mbalimbali ambao wanataka kuwekeza hapa Tanzania. Usihangaike na mafundi kupiga masimu, kufuatilia na kila kitu. Tuachie sisi Hamidu City tukujengee, wewe njoo uhamie, njoo uanze kupangisha, uchukue mahela, maisha mengine yaendelee. Na narudia tena, kuanzia leo Baba Levo nitakupa taarifa, ikiwezekana kila siku nitakupa taarifa tofauti tofauti kutoka katika mradi huu wa Hamidu City. Ukiuangalia mradi jinsi ulivyo, nyumba ni nzuri, zina rangi nzuri, mitaa imetengenezwa kitaalam kabisa na vipimo vimefata serikali hii ya Tanzania, mambo ya ardhi na kila kitu, vitu vyote vipo katika level ambayo tunasema ni international. Mradi huu ni international level. Ukiishi hapa na mtu ambaye anaishi Denmark, anaishi Uingereza, anaishi wapi, utajiona kama uko na hadhi sawa na yeye, kwa sababu zimetengenezwa katika level ya watu wa huko nje, lakini kwa bei ndogo kabisa ya kuweza kuwafanya Tanzania waweze kununua hizi nyumba. Naitwa Babake na Levo, ambassador, balozi kutoka
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.